Wale wananchi kule ni wa kwangu. Ndio maana kesi nyingi zikitokea, wa kwanza kupigiwa simu mheshimiwa madiwani, wa pili mheshimiwa mbunge, na wa kwanza kutukana kuambia mheshimiwa mbunge yuko analala, mheshimiwa madiwani wanalala wanakula posho zetu bure. Si hatufurahishwi kutokana na nyie pia. Kwa hiyo wakuu wa idara mna jambo la kufanya. Mna jambo la kufanya na ninaposema kwamba niko serious sana mheshimiwa mkurugenzi, nikirudi natamani kukaa na wakuu wa idara waje na mipango ya kutuvusha kwenye haya matatizo. Nimeuliza hapa wananchi wanapata gunia ngapi katika kila hekta? Nafikiri hawakidhi vigezo. Hekta moja wanatakiwa wapate gunia zisizopungua 15, lakini sidhani kama kuna mkulima wa Mahenge au wa wilaya ya Ulanga anatimiza kupata gunia 15. Maana yake nini? Kama hatumsaidii huyu mkulima katika kilimo bora akapata gunia 15, maana yake sisi tutafanya 2250 mara 15 tutakuwa tumepata mapato zaidi. Akipata gunia 8 tunapata pesa kidogo. Sasa watu wetu wa idara ya kilimo wanatusaidiaje kuhakikisha kwamba wakulima hawa wanaweza kwenda kufanya zaidi? Lakini tumeshawahi kukaa siku moja, kwa mfano mama ameamka siku asubuhi amesema wakulima wangu kuanzia heka 10 kushuka chini acheni msiwasumbue. Ameshawahi kuwaza? Na ikitokea amesema hivyo, halmashauri inabaki kwenye hali gani? Sisi kila siku tukikaa tunawaza mpunga, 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 na hatuwazi kuwasaidia wakulima hawa waende wakafanya vizuri. Tukitaja mpunga tunawaza wavune twende tukachukue ushuru wao, sio kuwasaidia wapate zaidi. Kwa kuna uwezekano mkubwa tuna wataalamu humu wamekuja kucopy and paste. Na mheshimiwa mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri, natamani na kirudi bungeni na natamani uniandalie kikao na wakuu wa idara, kila mmoja aje na mpango mbadala wa kutuvusha kwenye haya matatizo. Lakini nimeuliza hapa swala la TANAPA kuhusu swala la wanyama waharibifu. Haliwezi kuisha hata siku moja. Haliwezi kuisha kwa sababu hata wataalamu wetu inawezekana hawashauri nini kifanyike. Mama amesimama amezungumza pale, amesema tu kwamba wanapiga simu, wakipiga simu watu hawapo, wanauliza tena. Leo nimepata kichekesho zaidi kwamba anaulizwa fanyeni utafiti tembo wako wapi? Anayetuma kwenda kufanya utafiti tembo wako wapi hana silaha, akamsogelea tembo ajui yuko wapi, alafu akwambie wewe ndio uje na silaha. Inawezekana inaingia akilini kweli? Sasa hatuji na njia mbadala, tufanyeje? Tumewahi kuishauri serikali hata kama ikiwezekana hawa tembo wamezeka na kila siku wanaongezeka. Tumewahi kuwashauri tembo hao wengine wavunwe, wapungue, kwa sababu wakiendelea kuongezeka hatuwezi kuwamudu kabisa. Tunategemea kupata mapato kutokana na mazao ambayo wakulima wanalima. Wakilima watembo wanakuja wanaingia wanachukua, sisi tunakuja kulalamika hapa kila siku tukaa halmashauri. Ndio maana ukuta tu wamezuia mageti, tukikaa tunaanza kuwaza jamani, mageti turudishe, mageti turudishe, kwa sababu hakuna ninachokipata. Tunaweka mageti na tembo wamekula mazao, tunapata wapi mapato? Kwa hiyo tuna jambo la kufanya kuhusu hao wataalamu wetu. Kama tunakaa na wataalamu na hawawezi kutuvusha, hawaji na njia nyingine ya kutusaidia jinsi gani ya kupata mapato, nadhani kama tunahitaji kuwa na wataalamu kwenye halmashauri zetu. Tuna wataalamu lakini inawezekana pia hawatusaidii. Watu wa maendeleo ya jamii tunaona hapa watu wetu wa vikundi wanapelekwa mahakamani, wanapelekwa polisi, na wao ndio wanapaswa kuwasaidia hao watu. Kwa nini kila siku haya vitu yanatokea, vitu kama hivyo? Kwa hiyo nilikuwa natamani sana nikae na mambo mengi ya kuzungumza, kwa sababu tuna mambo ya kujadiliana, kwa sababu lengo ni kuivusha halmashauri yetu iende kufikia sehemu ambayo tunaweza kujihudumia wenyewe. Leo kama mpunga ukisema kwamba hatupati mazao, kuna mapato kwenye mpunga, tunapata mapato kwenye zao gani lingine? Tumefocus kwenye mpunga, tunashindwa kutafuta masoko, tunashindwa kuwatafutia watu wetu masoko ya pamba, tunashindwa kuwatafutia watu wetu masoko nani, kuwasaidia waweze kupata pamba nyingi zaidi. Kwa hiyo nafikiri Mheshimiwa Mwenyekiti na mkurugenzi, mtahitaji pia watu wakae chini. Tukikaa hapa tukianza kuulizana maswali, wanatuvushaje kutoka hapa?